Tulikuwa tunaishi naye vizuri, hakuwa na shida yoyote. Hii ya kwenda State House mimi sikujua. Mimi nilijua jana mwendo wa saa 8 hivi. Huyo wango Kithuka alikuwa tunaishi naye vizuri. Hakuwa na shida yoyote. Akiongea na watu anaongea na watu vizuri. Mambo yake anafanya vizuri.
Ndipo tulisikia kama ameenda huko Nairobi. Ndipo alipoa akifika Nairobi akaua mtu na akashikwa. Hivyo alikuwa huko wote, nasingekuwa huko mimi nilikuwa hapa nyumbani nikasikia walikuwa wanafanya vita huko. Akifanya vita akakuja huko. Tukamkuta hapa kwa nyumba akiwa hajasikia poa.
Alipokuja hapa nyumbani alianza kufanya vitu hivyo, ama kichwa yake iko si nzuri, kuharibu mitaru. Alikuwa anakasirika kukasirika kila saa, kukasirikia mama. Na baba yetu ndiye tunamshughulikia hapa nyumbani, anatulimia. Alikuwa na kazi nyingi, alikuwa na kazi ya hoteli Kathiani na akafunga, akakuja hapa nyumbani. Ni yeye tunamwangalia. Kwa hiyo pia tunalilia serikali.